Kifo cha binti yake wa kiroho wa Mbarikiwa, na bado ninaona watu wawili watatu, yani jambo ambalo linakuja halitampata Mbarikiwa moja kwa moja, linamzunguka, baadaye litakuja kwake.
Naam, Bwana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ninakuomba waruhusu unabii wao utimie. Ninatamani nami nipate hiyo faida ya kifo ambayo Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hakuna mtu ambaye anachukia faida, nami Mungu ninaitaka hiyo faida. Jambo baya kwangu ningekuwa nimefumaniwa gesti na mme wa mtu na kuuawa hapo. Jambo baya kwangu Mungu ni mimi kufa katika uovu. Jambo baya kwangu ingekuwa labda nitafia katika kutenda mabaya, nitauawa nikiwa katika ujambazi. Jambo baya kwangu ingekuwa ni mimi nimekuwa muuaji Mungu, na hatimaye mauti ukanikuta. Hilo ndo jambo baya kwangu. Jambo baya kwangu ni mimi kukuacha wewe Mungu. Hilo ndo jambo baya kwangu, kuondoka kwa sifa wala wokovu. Mungu, hayo sio maumivu kwetu, ila tunawaonea wivu, tunawaonea shauku kwa kuwa wao wametangulia. Tunawaonea shauku na wanatuhamasisha kutenda sana mema, wanatuchakiza sana tuendelee kukataa ubaya kwa nguvu zote, ili na sisi Bwana tuende tukakutane pamoja nao. Hilo sio baya la kutuvunja mioyo, la kuona kwamba tuone umetuacha. Hapana, tunawaonea shauku Mungu, tunawaonea shauku sana Mungu, vile ulivyowahurumia na kuwaondoa katika dunia hii ambayo imejaa maonezi ya kila namna. Hayo sio mabaya ya kutisha kwetu, hayo sio mabaya ya kutisha mioyo yetu. Mabaya kwetu ni kuona tunafia katika uovu. Ninakubali Bwana, ruhusu nabii wao utimie. Ninakubali Bwana, ninakubali Bwana, ninakubali Bwana, wachukue maisha yangu. Kama unabii ulivyosema kwamba wapo wawili ambao wataondoka, baada ya hapo ndipo watafuata Mbarikiwa. Mimi ni moja kati yao wawili, naamini mimi ni moja kati yao wawili, wale ambao wakiondolewa basi Mbarikiwa itamuuma sana. Basi Mungu waruhusu, roho yangu ina amani sana. Mwimba tenzi anasema kifo na kaburi haviumi kwako Mungu, ninakuwa nimeshinda kwako Mungu. Ninaomba waruhusu watimize mapenzi yao, ili waishi kwa amani, ili waishi kwa uhuru, wakijua kwamba hakuna kukemewa tena, wakijua kwamba hakuna atakayewakemea tena, wakijua kwamba watakuwa huru kumwonea yoyote, watakuwa huru kumtendea ubaya yoyote, watakuwa huru kumteka yoyote, watakuwa huru kumpoteza yoyote, na hakuna atakayewaonya wala kuwakemea. Mungu waruhusu watimize, maana hata kuyaona haya, hata kuona utekaji, kuona mauaji, kuona binadamu wenzetu wanapotea, kuona maonevu, Mungu nacho ni kifo. Moyo unaendelea kufa taratibu. Hivyo ninakusihi Mungu, waruhusu watimize mapenzi yao, watimize matakwa yao. Asante Mungu kwa ajili ya unabii huu. Asante Mungu kwa kuwa unanihurumia na kwenda kunitoa katika dunia iliyojaa mateso, kwenda kunitoa katika dunia iliyojaa uonevu, kwenda kunitoa katika dunia ambayo imejaa kuumia mioyo kwa sababu ya kuona ubaya tunaokuwa tunatendewa, wanaokuwa wanatendewa watu. Asante kwa kuwa unanitoa kwenye mateso ya moyo ambao unakuwa unajaa maumivu kila kunapokucha. Asante Mungu kwa kuwa wakati wangu umefika, kwa kuwa unakwenda kunitoa katika dunia iliyojaa utekaji, katika dunia ambayo imejaa wauaji, katika dunia ambayo imejaa maonezi, katika dunia ambayo imejaa maumivu ya kila aina. Mungu ninakushukuru, ninakwenda kukutana na ndugu zangu, sifa pamoja na wokovu, nami sitakuwa na maumivu tena kama vile wao ambavyo hawana maumivu tena. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, wana heri yao, nami na watamani hao. Heri waliokufa katika wewe, ambao hawaoni maumivu tena, ambao hawayaoni yanayoendelea katika nchi hii, ambao hawatayaona tena maumivu, ambao hawatayaona tena mabaya wanaotendewa watu, ambao hawataona tena utekaji unavyoendelea, ambao hawataona tena binadamu wenzao wakitekwa, ambao hawataona tena binadamu wenzao wakiuawa kikatili, ambao hawataona tena binadamu wenzao wakionewa. Wamefika katika nchi ya usawa, wamefika katika nchi ambayo ina raha tupu, Wamefika katika nchi ambayo ina amani tupu, ambako hakuna kupotezana tena huko, ambako hakuna kutekana na kupelekana kusikojulikana huko. Wanaheri hao wafu waliokufa katika wewe Bwana Mungu. Waruhusu watimize mapenzi yao, waruhusu watimize matakwa yao. Ninajua ni mipango ya wanadamu. Hakuna mtu wako kwenye Biblia aliyetoa unabii pasipo sababu. Hakuna unabii kwenye Biblia ambao mtu alitoa unabii wa kifo cha mtu bila sababu. Katika Biblia waliotoa unabii walitoa unabii wakisema, Mungu asema acha hiki, usipoacha utakufa na ukiacha utaishi. Hakuna unabii ambao unatoka wa kifo cha mtu, wa mtu kuondoka duniani bila sababu. Hakuna Mungu, hakuna, hakuna. Lakini kwa kuwa ni mapenzi yao niondoke duniani, ni michoro yao na ni ramani yao na ni furaha yao, basi Mungu waruhusu waniondoe na mimi. Ninashukuru Mungu, maana hakuna ladha ya kuishi katika dunia ambayo tunashuhudia utekaji kama hivi. Hakuna ladha ya kuishi duniani mahali ambapo unashuhudia binadamu wenzako wakitekwa na kuteswa kikatili, wakitekwa na kuuawa kikatili, wakipotea na kwenda kusikojulikana. Maumivu hayo ni makubwa Mungu, ni makubwa katika moyo wangu kuliko kifo. Kuona ubaya ya kuona mwanadamu kwa ajili ya sababu zake mwenyewe anaona ni sawa kumtendea binadamu mwenzie ubaya, anaona ni sawa kumuua mwingine, anaona ni sawa kumuumiza mwingine. Maumivu hayo ni makubwa katika moyo wangu kuliko kifo, kuliko maumivu yoyote. Mungu, waruhusu wachukue maisha yangu. Ninakubali kwa moyo mmoja, ninakubali Mungu, moyo wangu unaujua, maisha yangu unayajua. Ruhusu Mungu watimize mapenzi yao, watimize furaha yao, watimize Mungu ili wabaki huru, watimize mapenzi yao ili wabaki huru katika nchi yao, ili wabaki huru, asiwepo mtu wa kuwakera kwa kuwakemea, asiwepo mtu wa kuwakera kwa kuambia acheni ubaya, asiwepo mtu wa kuwakera kwa kuambia acheni mabaya, acheni kuwatendea watu mabaya, asiwepo mtu wa kuwakera, asiwepo mtu wa kuwatinga. Mungu waruhusu watimize mapenzi yao, asiwepo mtu wa kuwaonya ya kwamba waache ubaya kwa kuwa hawayataki hayo Mungu. Basi nakubali Mungu, waruhusu waniondoe. Asante Bwana, nami naomba waruhusu unabii wao utimie Bwana. Asante kwa mkono wako.